Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Ijumaa nyingine Mwenyezi Mungu ametupa na ili tuweze kulipokea neno lake. Ijumaa nyingine Mwenyezi Mungu ametukirimia pumzi, ametupa kibali, tunaweza tukatangaza maana tunaamini. Kwa hivyo hata kabla tuweze kusonga zaidi, uko pale unanitazama, umekuwa ukitaka kuuliza swali, ungependa kuzungumza na mimi, hizi ndizo nambari zangu: 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya +254 792 593648, +254 792 593648. Na kama pia hauja subscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule, ni YouTube channel Kambi ya Wateule, tafadhali subscribe, ambia rafiki, ambie mwingine, na itakuwa ya baraka. Kila siku saa 8:30 usiku, saa 8:30 usiku unapata tunakuwa live, tunapokea neno la Mungu, mafundisho, himizo, tunaomba kwa pamoja. Pia nambari nimekupa, ukiwa na hitaji la ombi unaliweka pale na tutakuwa tunaomba kwa pamoja. Na pasipo na kupoteza wakati, ningependa twende moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu, lakini kwanza tuombe. Baba, ni asante kwa hii nafasi nyingine ambayo umeweza kutupa, mfalme wetu na Mungu wetu, kuwa kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, na ili tukaweze kunena na watu wako Mungu wetu, nikaweze kuzungumza na watu wako, ukanitumie kama chombo chako Baba, nami pia Mungu wetu ukanene nami kupitia hili neno. Ninaomba kwamba Roho wako Mtakatifu atachukua usukani na atazungumza na kila nafsi, atazungumza na kila mmoja wetu, atamrekebisha, ataweza na kumuhimiza, atampa mwelekeo, na juu zaidi, Mfalme mkuu na mtakatifu, maarifa yako ya kimungu, hekima na ufahamu, na ili Mfalme mkuu na mtakatifu tusije tukaangamia kwa kukosa maarifa. Mfalme wetu na Mungu wetu, jitukuze na ujitwalie sifa katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Siku ya leo ningependa, ikiwa ni Ijumaa, nyakati nyingi tunaangazia masuala ya imani. Ijumaa nyakati nyingi tunaangazia masuala ya imani, na ningependa nisome vitabu kadhaa na kisha tutajifunza jambo pale. Warumi 10 mstari wa 8 hadi wa 10, Biblia inasema hivi: lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Pia nisome Mathayo 12 na mstari wa 34. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Na kisha nimalizie na Hesabu 14 mstari wa 26 hadi 29. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Mstari wa 28, waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama nyinyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyieni nyinyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, au walioninung'unikia. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu. Na kama unakumbuka Ijumaa iliyopita tuliangazia imani ni sasa hivi. Mungu anataka kutenda, kujibu imani yako sasa hivi. Tukaona Yesu Kristo alituambia kwamba tunapokuwa tunaomba, hapo ndipo tunapokea, hapo ndipo tunapokea kile tunachokiomba. Maana wajibu wetu ni kupokea kwa imani, maana tumemwamini Mungu, tumemwomba, pia tunamwamini na tunapokea kwamba ametupa kile na ambacho tumemwomba. Na tukaona imani ni sasa hivi. Imani haiwezi kawa kesho, kesho ni tumaini. Na hivyo siku ya leo ningependa kwenda zaidi, kwa sababu Biblia inakuwa hiyo mistari tumeisoma. Kuna jambo nataka tulisome kutoka pale. Ukishaamini, ukishapokea, kuna jambo lingine unafaa kufanya hadi wakati Mungu atakapodhihirisha. Unastahili kukiri. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo imani, ujumbe wa leo nimeupa kichwa, imani lazima ikiriwe kwa midomo yetu. Imani lazima ikiriwe kwa midomo yetu. Na hivyo unapopokea hicho ulikuwa unaomba kwa Mungu, acha kuanza kukitangaza, anza kukikiri, anza kukinena. Usiombe kitu kutoka kwa Mungu na kisha uanze kunena kinyume. La hasha, unanena kile umeomba kwa Mungu na kile umekipokea kwa Mungu ndicho unaanza kukinena. Biblia inatuambia mwenye haki ataishi kwa imani. Na hivyo imani lazima uikiri vile unataka maisha yako yawe na vile umeyapokea kutoka kwa Mungu lazima uyakiri. Na ukiangalia mistari tumeisoma, mstari wa kwanza, jambo la kwanza ni kuwa pale mtu anaamini na moyo wake, anapolisikia neno la Mungu anaamini, na pia aamini tu na ananyamaza, anakiri kwa kinywa chake. Na hapo Biblia inasema nini? Huyo mtu anapokea wokovu. Labda angeamini na anyamaze, angepokea wokovu. Kwa hivyo nataka kusema nini? Imani lazima ikiriwe. Kile na ambacho umemwomba Mungu ukakipokea na ukaamini ni chako, unafaa kwanza kukitangaza, unafaa kwanza kukinena. Angalia hapa mfano mwingine, Yesu Kristo ndiye anazungumza, anasema hivi, mara tumesoma mstari wa pili, anasema enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena yaliyoujaza moyo wake. Kama wewe ni mtu wa imani na moyo wako umejaa imani, nitapona, unaanza kukiri. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kukiri nimepona, unaanza kukiri niko na nyumba kubwa, unaanza kukiri niko na watoto wengi, maana unaamini katika moyo wako. Usiache tu ikae kwa moyo, anza kutangaza, anza kukiri. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifanya vile, utapata ya kwamba kile unachokitangaza kitakuwa, Mungu atasikia na atakitenda. Yale maneno yako yatakiumba kile na ambacho unakinena. Bwana Yesu asifiwe. Mfano tu mzuri, unapoenda hospitalini ama labda umelazwa hospitalini, daktari anapokuja kwako, yeye hukuuliza sasa unajisikiaje? Kilicho cha muhimu daktari anataka ni imani yako, kile unachokinena. Ukimwambia ninaendelea vizuri, anajua basi huyu mtu ako njiani kupona. Lakini ukianza kumwambia ninaona ni kama nitakufa, anajua huyu anahitaji kuhimizwa na ili apate nguvu apigane. Ndio maana unasikiaga watu wakiambiwa, tunajua wewe you are strong, you can fight, you can fight. Na uinue. Anamaanisha nini? Uamini na kisha ukiri.
Na unene. Bwana Yesu asifiwe. Maana nyakati nyingi maombi yetu hayajibiwi kwa sababu tunaomba kisha tunaanza kunena kinyume na kile tumeomba. Kwa sababu gani? Tuliomba kitu hatukuamini, na kama hatukuamini hatukupokea, na hivyo tunaanza kunena kinyume, maana hakiko katika moyo wetu. Kwa moyo mtu huamini, kwa sababu umeamini 1, 2, 3, utazungumza na kinywa chako. Angalia, mara ule mstari nimeusoma, Hesabu 14. Kila mmoja wetu anaelewa wale watu waliotoka Misri wa Israeli kwenda Kanaan hawakuingia kwa sababu ya kitu kimoja, kutoamini. Na kwa sababu mioyo yao ilijawa na kutoamini, walinena kutoamini. Na mara tunasoma tunaona Mungu anakuwa anauliza maswali. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli wanayo uninung'unikia mimi. Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama nyinyi mlivyonena. Sikiza, kama nyinyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia nyinyi. Walikuwa wanasema nini? Kwani ulitutoa Misri ukuje kutuangamiza katika hili jangwa? Kwani Misri hakukuwa na makaburi ya kuzikwa? In simple, waliamini watakufia kwenye lile jangwa, na ndio maana walianza kukiri. Mungu aliwatakia mema, Mungu alikuwa na mahala pao kwenda pazuri, lakini wao wakakataa. Biblia inasema ya kwamba kutokana na kutoamini kwao hawakuingia katika nchi ya ahadi, wale waliokuwa na umri wa miaka 20 na kupanda juu, kwa sababu ya kutokuamini kwao. Na walipokosa kutokuamini, kila wakati ilikuwa ni manung'uniko, na yale manung'uniko yalikuwa yanaambatana na maneno. Wakati unaponung'unika, kuna maneno wewe uyanena. Elewa ya kwamba yale maneno unayoyanena yako katika moyo wako. Hicho ndicho umekiamini na ndicho unakinena na ndicho utakipokea. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ni kwa nini maisha yako jinsi yalivyo, kwa sababu ya vile unavyonena. Vile unavyonena inamaanisha umeamini, umesikia watu wakisema huku kwetu kuko 1, 2, 3. Si Biblia inatuambia imani huja kwa kusikiliza na kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. Na hivyo nifanye nini, Mchungaji Ben? Basi anza kulisikiliza neno la Mungu, anza kulisoma neno la Mungu. Wacha liondoe kutoamini ndani yako. Likiondoa kutoamini ndani yako, utaanza kuamini kwamba Mungu yupo, na ukiamini kwamba Mungu yupo, utataka kumpokea afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha kwako, na hapo ndipo utafungua kinywa chako na umkiri, umwambie Kristo, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Anza kusoma neno. Hiyo hali unayoipitia si kumaanisha watu wenu walipitia, nyinyi wote mtapita hapo. La hasha, wewe unaweza uka make the difference kwa kulisoma neno la Mungu, kwa kusikiliza neno la Mungu na kuelewa ya kwamba neno la Mungu liko hapa kutuhimiza, kujenga imani yetu. Na hivyo unapoelewa Mungu ni mwenye nguvu zote, utaelewa hata waganga walio walaani hawana uweza, na utaanza kuamini katika uweza wa Mungu na nguvu zake, na utaanza kutangaza, sitakufa, nitaishi kutangaza wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, maana umeamini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisonge nimalizie. Kwa hivyo shika hili, kuzungumza ni pumzi ya imani, na ndio maana Yesu akanena jambo ambalo ni muhimu zaidi. Akasema haya maneno ni waambiayo ni roho tena ni uzima. Na Mithali inasema nini? Ulimi ni kiungo kidogo, lakini mauti na uzima ziko kinywani. Je, nini unachokiamini? Nini unachokisikiliza ndicho utakinena. Lakini mimi nakuja kukuambia, nena imani yako.
Kile unachoamini Mungu kwacho, anza kukizungumza, kwa sababu kuzungumza ni pumzi ya imani. Imani isiyozungumza ni kama mbegu iliyokufa kabla haijamea. Na pale ule mstari nilikusomea, Yesu alisema katika Mathayo 12:34, kinywa husema yale yaliyojaa moyoni. Na tumeona vizuri, kwa moyo mtu huamini. Imani ni katika moyo, hapo ndipo unapokea na kisha unatangaza. Bwana Yesu asifiwe. Shika, ndiyo kinywa ni dirisha la moyo, ni chemichemi ya kilicho ndani yetu. Moyo ukiwa umejaa imani, kinywa kitaimba imani. Lakini moyo ukiwa umejaa shaka, midomo itatoa shaka. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yetu ni kioo cha mioyo yetu. Wana wa Israeli walalamika. Hii simple, hata Biblia imeelezea kutokuamini kwao, hali ya moyo wao ndio walinena manung'uniko. Nawe siku ya leo unena nini? Imani yako inazungumza mambo na ambayo unaamini ni mazuri katika maisha yako. Mtume Paulo, mara tulianzia kusoma, anasema kuhusu wokovu, hakutenganisha imani na kukiri. Akasema nini? Mtu huamini kwa moyo na kisha anakiri kwa kinywa chake na anapokea wokovu. Tumesoma ule mstari katika Warumi 10:8-10. Ndugu yangu unayenitazama, safari inaanza kwa neno la Mungu kuwa mdomoni mwako. Unapolikiri kwa midomo yako, linashuka na kukaa moyoni mwako, na kadri unavyolikiri tena na tena, ndivyo linavyojengeka, linavyokuwa na kuimarika ndani yako. Imani huja kwa kusikiliza na kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu, na unaweza anza na kuanza kukiri hilo neno la Mungu, kuanza kutangaza hilo neno la Mungu, kwa sababu ndio vinywa vyako vimejaa lalama, vimejaa kwetu tuko hivi. Kwa hivyo mwanzo unaweza anza na kulitangaza hilo neno kuhusiana na hiyo hali yako. Unatangaza mpaka inajaa katika moyo wako. Ikijaa katika moyo wako sasa inaanza kutoka. Sasa umeamini, inaanza kutoka. Ukitangaza sitakufa, mimi nimepona. Ukitangaza mimi ni tajiri, Kristo alifanyika maskini niwe tajiri. Ukitangaza kwa mapigo yako nilipokea uponyaji, maana umeliweka ndani yako. Usipofanya vile, utajipata tu ni kulalamika, utajipata tu unazungumza kama wengine. Bwana Yesu asifiwe. Imani ikijaa moyoni itabubujika bila kupingwa kupitia maneno yako. Na unapokiri siku baada ya siku, unapokiri katika nyakati nzuri na mbaya, unakiri mpaka unafika kwenye utimilifu wa wokovu. Hapo ndipo maneno yako yanakuwa ushindi na kukiri kwako kunakuwa ushuhuda wa nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umechagua, si kama wana wa Israeli. Kwa sababu umechagua, haujalisikia neno la Mungu na ukalipuuza, bali umeliamini na ukalikiri ukaokoka. Na unapookoka unalisoma, linajaa ndani yako, linajenga imani yako, na kisha linaanza kutoka ukitangaza imani, kile ungependa kiwepo. Namalizia na huu mstari. Ni kwa nini kutokuwa na imani ndio dhambi kubwa zaidi? Kwa sababu muamini Mungu na matendo yake kama wana wa Israeli. Na ndio maana Warumi anasema 14:23. Paulo anasema kupitia Warumi 14:23, lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana akula kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila tendo tulitendalo linafaa chanzo chake ni imani. Tunafaa kutenda kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize, umekuwa kama wana wa Israeli Kutoamini ni dhambi, na ndio Warumi hapa anaizungumzia. Kutoamini ni dhambi. Na hivyo Mungu atusaidie na ili tuweze kukiri imani yetu. Imani lazima ikiriwe kwa midomo yetu. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Umezungumza nasi siku ya leo, Mfalme mkuu na mtakatifu. Umenena nasi Mfalme, wewe uketie juu zaidi Baba. Wacha neno lako likajae mioyoni mwetu kwa wingi, na ili tukaweze na kuliamini, likajenge imani yetu, na ili tukaweze kukiri ukuu wa Mungu, kukiri uweza wa Mungu, kukiri mambo na ambayo tumeyapokea kutokana na imani na ambayo tumeipokea kutokana na neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, tusaidie Mungu wetu, na ili tusiongee kinyume na kile tunachoamini. Mfalme mkuu na mtakatifu, kuanzia siku ya leo tumejifunza lazima imani ikiriwe, ama tuikiri imani iliyo ndani yetu, kwa sababu tunapoikiri unasikia, tunapokiri tunaomba, na wewe unawezesha kuwepo kile tumekiri. Mungu wetu, tusamee na ufute maneno yote tuliyoyakiri na ukaanza kuyatekeleza katika maisha yetu. Maisha yetu yakaenda sege mnege kutokana na maneno yetu, kutokana na kile tulichoamini na tukakinena. Mfalme mkuu na mtakatifu, tunatubu kila tendo tulilotenda pasipo na imani, tunatubu. Baba, katusamee. Baba, kafute hii dhambi ya kutoamini miongoni mwetu Baba. Baba, katuoshe, katutakase na neno lako na ambalo linatupa kujengeka kiimani. Mfalme mkuu na mtakatifu, tukuka na heshimika milele yote, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Tunapoanza shughuli za siku na kuendelea, Baba, naomba Mungu wetu utatuongoza Baba, utatumulikia katika njia zetu, utatuongoza Baba, na kila silaha iliyojengwa kinyume na maisha yetu tunatangaza haitafaulu, na kila ulimi uliosimama kutuhukumu tunauhesabu kuwa ni makosa. Tunatangaza tumebarikiwa, tunatangaza tumepona, tunatangaza sisi ni wakuu katika hii nchi, watoto wetu ni wakuu katika hii nchi. Tunatangaza ndoa zetu zitadumu kwa upendo na amani. Tunatangaza biashara zetu zitaendelea kunawiri na kunawiri. Tunatangaza Mungu wetu, wewe tunakutambua, wewe ndiye utupae nguvu ya kutengeza mali, wewe ndiye unayebariki kazi ya mikono yetu, wewe ndiye unayefunza mikono yetu kutengeza faida, wewe ndiye uliyetuma neno na likatuponya. Mfalme mkuu na mtakatifu, watendee watu wako alfajiri ya leo, usiku wa leo watendee watu wako, mchana wa leo watendee watu wako, maana wameujua ukweli, na mtu anapoujua ukweli, ukweli unamuweka huru. Baba, jitukuze na uheshimike milele yote, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu Ijumaa hii ya leo. Tupatane tena hapo kesho Jumamosi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu saa 8:30. Mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Kama hujasubscribe kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, tafadhali subscribe. Na wakati wote unaweza ukazungumza nami kupitia 0792593648, 0792593648, +254 792 593648. Hadi hapo kesho, nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.